Kitendo ambacho amekifanya Madam Rita naweza nikasema kwamba ni utoto, ni utoto ambao unamsumbua mwanafamilia. Kama unakumbuka hapa siku mbili tatu zimepita, Madam Rita alitaka kufanyiwa interview na baadhi ya media ambayo ilikuwa imehudhuria pale kwenye ile event ambayo walikuwa nayo. Madam Rita kipindi anatoka mle ndani akakutana na jamaa ambaye alikuwa anataka mfanyie interview, lakini kabla hajaanza kwanza alianza kumharakisha harakisha, ehe, njoo, shida nini, niambie. Unaona, yani alipotaka tu kuanza kwamba moja mbili tatu, akamuuliza kwamba kwani wewe ni media gani? Baada ya kumuuliza hivyo, jamaa akajibu, lakini Madam Rita alivyomjibu akamwambia kwamba siwezi kufanyiwa interview na media za uchochoro. Yani hii ni nidhamu ambayo haifai hata kidogo, na kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, media hizi ambazo naziona hizi ndogo au content creator ambao unaona mtaani, hao ndo wanatoa wasanii, hao ndo wanafanya watu wanapata msaada kwa kupitia media kubwa. Kwa sababu gani? Content creator anapokuhoji mtaani ile anaipublish, baada ya kuipublish, kama una shida yeyote, lazima zile media kubwa zitakuona na pia zitatoa msaada kwako. Kama unakumbuka hapo, kuna mzee mmoja ambaye alifanyiwa interview na content creator, alikuwa anasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, alieleza maisha yake yalivyo, lakini baada ya hapo tukaona baada ya siku mbili media ya Millard Ayo imeenda kumhoji jambo, ameenda kumhoji pia, alipata msaada na maisha yake yakanyoka. Kwa hiyo kitendo ambacho amekifanya Madam Rita ni kitendo cha kitoto. Media hizi hizi na ndo zinatoa wasanii, zinatoa watu mbalimbali huko mtaani. Langu jina ni Clanson JM. Hebu unaomba utupe maoni yako, kitendo hiki alichokifanya kinafaa?